Naye Lloyd Samuel wa shule ya St Hannah's aliibuka mshindi kwenye shindano la uogeleaji la mita 50 mtindo wa backstroke la wavulana kati ya miaka 8 na 9, huku mashindano ya uogeleaji kwa chipukizi yakikamilika leo katika shule ya Kiota. Mashindano hayo ya siku mbili yalivutia zaidi ya waogeleaji 400.
Samuel Lloyd alichukua muda wa sekunde 48.26 kuibuka mshindi kwenye shindano la mita 50 mtindo wa backstroke kwenye kitengo cha wavulana walio kati ya miaka 8 na 9.
In IM, I got a 153, and the rest of the strokes, I don't know. But then I just hope I may pass all the way to level 3.
I really liked the 100-meter butterfly. That was my favorite since I had two really good people next to me, and I just did really well and got first place.
Alvin Rangi alimaliza wa pili huku Santiago Bristow akiridhika na nafasi ya tatu.
The competition was good. I managed to be number 1, but it was tough.
Today's gala has been so good and I managed to be number 1. I have qualified for level 2 and I'm happy.
Kwenye kitengo cha wasichana, Fag Juana alimaliza wa kwanza huku Lisa Mutua na Amy Marwa wakichukua nafasi za pili na tatu mtawalia.
I enjoyed swimming and I tried. I pushed myself and I tried my best.
Shule ya Braeburn iliongoza jedwali la medali kwa nishani 32, dhahabu 16, fedha 9 na nishani 7 za shaba. Little Fish na Kenton College zilikamilisha orodha ya timu tatu bora.
The numbers have grown. We have so many swimmers who want to swim, and the best important thing is for us to create platforms and avenues that are very, very favorable for them. Like as we you know very well, this is a new facility. This is Kiota School, and we are very proud as Nairobi County Swimming Association to associate and partner with them.
Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.